Tunaongelea hapa kitu kikubwa kuhusiana na miujiza. Tunajua kwamba viongozi wa dini mnaelewa vizuri sana kuhusiana na miujiza. Mnaamini kabisa kwamba Mungu anafanya miujiza, mnaamini manabii wanafanya miujiza, mnaamini kabisa Mtume Muhammad alifanya miujiza, mnaamini kwamba mnamwita Isa bin Maryam, mnajua alifanya muujiza. Hata Isa bin Maryam mwenyewe ni muujiza. Hata sisi binadamu kuumbwa hapa ni muujiza. Ila siku hizi kumekuwa kuna tabia fulani, aidha ni kudhihaki au nini, ikitokea kiongozi fulani wa dini amefanya muujiza, watu wanakuwa hawaamini ile miujiza. Labda ni nini shida? Sisi tumepungua sana imani kizazi hiki, au shida iko wapi? Kwa nini tunakuwa hatuamini katika miujiza?
Vizuri sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hoja hii ya miujiza ni kweli miujiza, ila kwa sasa miujiza hakuna. Yaani miujiza ni mfano. Sisi tunaamini kwamba ukisoma Qur'ani, ukisoma pia vitabu vya kale vinaonyesha kwamba Musa alipiga fimbo katika bahari, bahari ikagawanyika, alirusha fimbo ile, fimbo ikageuka kuwa nyoka, ikameza vile vinyoka vya wachawi. Ule ulikuwa ni muujiza ambao mwanadamu hawezi kuiga. Kwa nini sisi hatukuwepo? Lakini kwa sababu gani? Tunaamini. Na ipo miujiza ambayo hata Nabii Isa ambaye ameifanya kuwafufua watu, kuwaponya nyembalanga, na Qur'ani imeeleza matukio mengi kama hayo na manabii mbalimbali. Wapo kina Ezekieli walifufua kijiji kizima, watu waliokufa kijiji kizima yakafufua. Kuna Elisha ambaye baada ya kufa maiti yake ilipozikwa, ndani ya Biblia aya zimo. Maiti yake baada ya kuzikwa tu ikagusa mifupa ya mtu aliyekufa zamani. Kugusa ile maiti tu, ile maiti ikafufuka. Yaani mtu kafa, mwili wake ulivyogusa tu mifupa ya maiti, maiti yakafufuka. Haya tunayajua matukio mbalimbali ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo miujiza imetendeka, lakini sasa hivi miujiza hakuna.